Munene muno. Na niĩ ndĩratua itua atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ kũrĩ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũgoka atĩ orĩrĩrie kwa Ndindi Nyoro nĩkũ, atĩ oke anjĩre mwanake atĩ ũkai nyita kĩndũ gĩkĩ nĩ twakũnengera. Ndĩramenya indo nĩ gwethwo ciethagwo, na ndĩramenya ona niĩ rĩ ndanakorwo kuo na ndĩ o kuo. Ndĩramenya gũtirĩ mũndũrũme ũgoka ndute haha haitũ ha mathĩ anjĩre atĩ ũkai nĩ twagũthondekera kanyũmba ĩ ũka ũikarĩre. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, ona niĩ na andũ arĩa othe o maratũrũmĩrĩra tũramenya ona niĩ nĩ ngũingĩra kĩama kĩrĩa kĩracokire kĩrandua mũtongoria wakĩo kĩretwo People's Party, na tũracoka tũrauga People's Party nayo nĩ yaingĩra thĩinĩ wa opposition. Tũnyitane ithuothe opposition, tũnyitane ithuothe na atongoria othe a opposition othe, na nĩ twarĩtie nao othe, tũnyitane moko tuongerere thibindi ya Ruto kũinũka Sugoi. Nĩ tũranyitana? Harambee! Ithuothe mwĩ one term, nĩ mugĩte nĩ one term. Aici othe mehere Kenya, na arĩa mathũkĩtie Kenya tũmatware rĩa kamũtĩ matongoretio nĩ William Ruto. Nĩ tũtuĩte atĩ arathiĩ tamu o ĩmwe tu nĩ ũndũ wa gũthũkia bũrũri. Atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ no tũgĩthiĩ kweria ũthoni tũikare hama-inĩ, ithe tũtingĩre arĩa athuri maracirĩra. Nĩkĩo mũronire ndebanga, na niĩ nĩ ngũthiũrũrũka Kenya ng'ima, handũ hothe twathire tũkoya hurumbarũ igũrũ, Ndindi Nyoro agũthiĩ kũmĩmomora, na nĩ ngũthiĩ thiĩ nginya Marsabit, na nĩ ngũthiĩ nginya Samburu, na nĩ ngũthiĩ nginya West Pokot. Handũ hothe twathire ngũnjĩte moko twĩ nake tũkiugaga ũhoro wa hurumbarũ, ngũthiĩ kuo kũmĩmomora nĩguo ona andũ acio kũu arecirie na kĩndũ amenye tũmuoneire 18. Nĩ tũiguithanĩirie andũ aitũ? Harambee! Ũndũ wa kerĩ, mimi nasema kama Ndindi Nyoro, siasa ambayo nataka tucheze ni kwamba hata William Ruto na watu yake wakienda nyumbani August next year, nasema lazima tupange maneno ya Kenya. Isikuwe tu ni siasa ya kuongea. Tunataka siasa akienda nyumbani, mabadiliko ya uongozi ikikuja Kenya, hata mabadiliko ya watu wa Kenya ikujie hapo hapo. Na ndio nasema kama vile tumefanya Kiharu, vile mnajua Kiharu, karo ya shule katika day school zote za Kiharu, mnajua karo ni shilingi 500 peke yake. Mimi nasema sisi kama opposition wote wote, vyama vyote za opposition, lazima tuahidi watu wa Kenya, na nimefanya hiyo hesabu na ikaigiana, so that January of 2028 lazima sisi wote tupatie Kenya masomo ya basic education, tukianza na senior secondary schools ambazo ni day school, ikuwe free and totally free. Na mimi sikuongea peke yake, nimedhihirisha hapa Kiharu inawezekana, na tunatoa bilioni 10 itoke katika CDF na bilioni 10 itoke katika county governments. Nayo serikali to reduce ile pesa iko katika pale State House, tutafute bilioni 15. Hiyo 35 billion inatosha kupea wanafunzi wote wa Kenya masomo bila malipo tukianzia na Januari ya 2028. Jambo lingine katika masomo, mimi nasema hawa wanafunzi, hawa walimu wetu wote wako katika ECD, wale wanafunzi watoto katika nursery schools wanafanya kazi muhimu sana. Mimi nasema hao walimu wawekwe katika TSC ndio wao waweze kupewa mshahara ile inatosha kazi yenye wanafanya. Jambo la tatu, mimi nasema mambo ya afya, ile mfumo ambayo iko sasa haifanyi kazi ambayo Wakenya wanataka. We can do something to make the lives of Kenyans better. Na ndio nasema Ile pesa tunalipa katika NSSF, pesa ambayo ni ya retirement, ambayo inakuja bilioni 100 ama 80 to 100 billion per year, tukate na nusu hiyo pesa kama 40 billion iende kuangalia afya ya watu wa Kenya. Ndio zile familia zimekumbwa na janga ya magonjwa ambayo ni chronic, hata wao waangaliwe, familia ziache kufilisika wakipata mgonjwa katika familia. Jambo la nne, mimi nasema mambo ya kazi. Haiwezekani sisi viongozi tukifanikiwa ya kwamba hatuwezi fanya kazi ambayo italetea vijana wa Kenya kazi wanastahili kufanya. Na ndio nasema mambo ya manufacturing, mambo ya viwanda ambayo mimi nimekaa chini na nikafanya hiyo yote ambayo nasema. Lazima tukue deliberate kama viongozi wote wa opposition, tushikane wote sisi mkono, na ndio tuanze kutengeneza kazi katika manufacturing. Jambo lingine katika kazi ni utalii. Utalii wa Kenya ikienda juu, ambayo mimi naona tunaweza fikisha watalii milioni 10. Last year tulipata milioni 2.7. Tutaweza kuongeza kazi zingine kama milioni 3 ambazo ni direct jobs kwa Wakenya, vijana wa Kenya ambao pia wao wanafaa wapewe nafasi ya kufanya kazi. Na kwa sababu tumefunga barabara, sitaki kuongea mengi. Nataka niseme hili jambo hapa. Wakenya wameona juzi, actually jana, waziri wa usalama, maneno ya gunism, anasema hili alafu anasema lile. Waziri wa usalama, Wakenya hawataki hiyo upuzi ya kuambiwa maneno haina maana. Wakenya hawataki mambo ya violence katika mikutano ya kisiasa. Na sisi kama watu wa Murang'a tunaonyesha Kenya mzima that we are tolerant. Tunapea kila mtu mwenye, every person an opportunity, anakuja anaongea na watu bila furugu. Ile vurugu tuliona pale Homa Bay, hatuwezi itikia nchi ya Kenya ipelekwe na njia hiyo. Na kama kuna mtu ambaye anajifikiria ni kiongozi na ako wizara ya usalama, anafaa kuwa anaongea akiwa nje kama amejiuzulu kwa sababu ameshindwa na kazi. Harambee! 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 Na pia tunataka tuwaeleze hivi, the basics of any government, serikali inajiheshimu ni serikali ambayo inaweka usalama kwa watu wa Kenya. That is the basics of any government. Na wakishindwa na kazi, sio lazima wagoje mpaka next year. Sisi kama opposition tumejipanga, wanaweza ondoka kama wameshindwa na kazi. Na jambo ya mwisho, Ndindi Nyoro amekuwa amenyamaza akipanga maneno ya vile tutafanyia Wakenya next year. Na nimekuwa nikiona wanachezea President Uhuru Kenyatta. Ati kila siku kwa mikutano wanasema Uhuru this, Uhuru that. Nataka niwaeleze nikiwa hapa Kiriaini, hiyo mambo ya kutukana Uhuru Kenyatta katika mikutano ya kisiasa, I want to announce today, hiyo imeisha leo. Na wale wanatuma viongozi ati wanawaandikia tu notes waende watukane President Uhuru Kenyatta. Rais wa nne wa Kenya ni Mkenya na ako na haki ya kufanya chochote anataka. Hata yeye ako na kura. Waache kufikiria wanaweza hadaa Rais Uhuru Kenyatta. Na kama President William Ruto, wacha kushinda ukituma watu kutukana Uhuru Kenyatta. Jitokeze hadharani tukuone macho kwa macho. And I also want to tell him, Rais William Ruto, you may be anything else in this world, but for sure you know you are a retired president in waiting. Vile ungetaka Wakenya wakuchukulie kwa heshima ukiwa rais ambaye anastaafu next year, Tunakuuliza pia wewe uheshimu Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu hata wewe next year utakuwa pia retired president. Kwa hivyo heshima sio utumwa. Watu waheshimiane na waache kutuma watu wengine. Kama uko na haja na Uhuru Kenyatta, jitokeze, sema wewe. Wacha kushinda ukituma watu. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Hau nĩ hega. Ndindĩke gĩũthi biũ na People's Party, na tũnyitane na atongoria othe, tũnyitane na Matiang'i, tũnyitane na Kalonzo, tũnyitane na Rigathigachagua, tũnyitane na Sifuna, nginya Sifuna, nginya Sifuna, nginya Sifuna, tũnyitane nginya na Sifuna, nginya na Wamalwa, na atongoria othe, nginya Martha Karua na JB Muturi, tũnyitane ithuothe, tuge nĩ kumĩria kumĩria mwĩ thutha witũ inyuothe, tũnyitanĩte moko ithuothe, tũmũtware Sugoi rĩmwe kwa rĩmwe. Ta reke tũmuonie one term, one term. Reke ndarĩ arona, ndarĩ arona wega, ndarĩ arona wega. Nĩ twĩguithanĩria. Harambee, harambee! Ithuothe mwĩ one term, hatarĩ kando kana kando. Na nĩ mwandũma nyite rwa thatha, nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Ndindi Nyoro gũtirĩ handũ agũcokanĩria na atongoria a opposition, tondũ othe tũraruta wĩra ũmwe. Mũciĩ ũmwe nĩ ũkoragwo na ndagĩtarĩ, na mũciĩ ũcio ũgakorwo na profesa, na mũciĩ ũcio ũgakorwo na ndereba. Andũ acio othe nĩ ciana cia nyina ũmwe, na o mũndũ ena kĩbarũa gĩake. Bata nĩ tũmenye ithuothe nĩ kũinũkia mũndũ Sugoi rĩa kamũtĩ. Nĩ twetĩkanĩria? Rĩu nĩ ngwenda gwĩta andũ arĩa maretha itĩ magũtũgeithia na njĩra nguhĩ. Na niĩ ndĩraugire mĩcemanio yakwa yothe ya People's Party, mũndũ wothe umĩte kĩama gĩothe kĩ opposition arĩheagwo kanya akahoya kura atakũtuĩka hatarĩ na ubaguzi. Koguo mũndũ wothe ũretha gĩtĩ na arĩ thĩinĩ wa timu ya one term oke nĩ akũheo kanya, na to nginya ũkorwo wĩ People's Party, bata nĩ ũkorwo wĩ thĩinĩ wa opposition. Tũkwambĩrĩria na arĩa me Murang'a, tuanze na Muthoni Jakwe tafadhali. Asante sana.
Kĩrĩa-inĩ hoye! Kĩrĩa-inĩ hoye! Nĩ kairĩtu kanyu ga gwĩciarĩra na ga kwĩrerera, Jakwe, Muthoni wa Jakwe. Na andũ a Kĩrĩa-inĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩtũhatĩrĩirie mũno, na tũrauga atĩrĩrĩ, tũtigũciarĩrwo thĩna-inĩ, tũkũrĩre thĩna-inĩ, na tũkuĩre thĩna-inĩ ũcio. Harambee! Andũ a Kĩrĩa-inĩ, reke ndĩmũrie, nĩ mũkũrĩa mboco? Mũkwenda mboco kana mũkwenda hakiri? Ndauga Muthoni.